بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, ni zile zile darsa zetu za kila leo, japo mitambo imeongezeka, lakini katika darsa hakuna kilichoongezeka, ni zile zile. Idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu basi anawatumia mmoja wao ili apate kuwakumbusha. Na leo tufanye mudhakira, tukumbushane, kwa sababu ukumbusho utafaa wenye imani. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, na wenye imani wenyewe ndio sisi. Mwenyezi Mungu azitie nguvu zile imani zetu inshallah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Introduction ya leo, bila kupita huku na kule, itazungumzia jambo ambalo ni amali, ni amali ambayo ulimwenguni imeanzishwa kabla ya amali ya binaul masajid. Ni amali njema ambayo ilianza kabla ya kujengwa hii misikiti. Ni amali ambayo ilianza kabla ya jaulat. Ni amali ambayo ilianza kabla ya sala na zaka na haji. Amali hii ilianzia mbinguni. Ni ibada na ni ibada kubwa. Ni ibada na ibada yenyewe ni ibada ya ndoa. Ibada ya ndoa ilitangulia ibada nyingi sana. Nabii Allahi Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, siku hizo Mwenyezi Mungu alivyomuumba, wa udkhila aljannata, na siku ya Ijumaa akamuingiza peponi. Pale peponi aliona neema za sampuli mbalimbali. Huko peponi kila kitu kipo, lakini pamoja na neema zote akaonekana ni mutawahishan, ni mpweke. Mwenyezi Mungu akaona amuozeshe na akatangaza, wa qulna ya Adam. Tena imekuja kwa dhamir ta'dhimu nafs, kwa ile utukufu wa jambo lenyewe na uzito wake. Mwenyezi Mungu asema wa qultu ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Mungu hakusema nikasema, akasema ta'dhimu nafs sharafa. Wa qulna, tukasema, tukasema ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake, lakini mambo makubwa yananasibishwa na wingi. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, tukamwambia Adam uskun, Pata sakan, pata utulivu, sio wa mraatuka, sio na imra, sio na mwanamke tu, tunasema wazaujuka, na mwenza wako, fil janna, katika bustani lililoshehena ndani yake, muhtamilun, limejaa anharun min asalin musaffa, na mito ya asali na mito ya maziwa na pombe na kadha kadha. Tukamwambia wewe stareheka hapa. Halafu sio hivyo tu, wakula minha raghadan haithu shituma. Mwenyezi Mungu baada ya kumwambia pata utulivu, akamuonesha na maisha mbele yake, kisha pia enjoy life, fanya picnic na kula kila kilichokuwepo hapa. Ndo maana yake haithu shituma, vile mtakavyo, vile mpendavyo. Kwa hiyo miongoni mwa shabaha ya maisha ya ndoa ni kupata starehe. Nirudie tena kipengele hichi. Duniani starehe ni nyingi sana, lakini starehe namba moja ni mahusiano. Kwenye mahusiano kuna uungu mkubwa sana hapa ndani yake, utulivu mkubwa na baraka ya ndoa ilivyo. Ukilenga sawa bin sawia, hata maisha yanakuja yenyewe. Watu wengi wenye majumba si kabla ya kuoa, watu wengi wenye magari si kabla ya kuoa, watu wengi wenye mamlaka na ilmu, unakuta lile tendo la ndoa linabariki. Na nataka kutumia fursa hii niwaambie wale watu wote wenye wasiwasi na maisha, anaishi chumba kimoja, ana wasiwasi nikiongeza cha pili nitashindwa kulipa kodi. Mwenyezi Mungu wanandoa ashawaahidi wasiwe na wasiwasi, achukue tu nyumba, Allah atalipa. Yaani wewe ukishaoa hesabu gari unalo, ukishaoa hesabu maisha unayo, ukishaoa umetengenekewa. Na ambaye haoi wala kuolewa, huyu wa kutengwa. Shirarukum uzabukum, annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Mjane mtalikiwa maisha, ambaye hajaoa bachela ni mshari wetu, si katika sisi. Hiki chama kila mmoja lazima aingie. Lakini tunamuoa nani na tunaolewa na nani ili tupate faida? Leo kuna kitu tutajifunza Waislamu. Wanawake hawa, msikiti huu na misikiti mingine tushawahi kueleza sifa chafu mno 10 za wanawake. Tulizieleza kwa upana sana sifa hizi, na kwa nia nzuri, hatukuwapania, tunataka tujenge, tutengeneze. Na tukasema kabisa, yule mtu ambaye mke wake hana hata sifa moja, nyumba yake ni raudh min riyadhil janna. Ikiwa mkeo hizi sifa hana, basi nyumba yako ni pepo, ni bustani katika mabustani ya peponi. Na tukasema katika hizi sifa chafu 10, mke wako akiwa nayo moja, wala zisiwe mbili wala tatu, nyumba yako ni hufri min hufari niran. Upo duniani lakini katika mahandaki ya shimo la moto wa Jahannam, na atakuua na atakufilisi. Wako baadhi ya watu walikuwa na maisha, lakini baada ya kuingia pabaya na wanawake hao, kama alikuwa nacho kinaisha, na kama hakuwa nacho hapati tena. Wako wenye nuksi zao. Ndio maana mlango wa kuoa ni mlango mpana sana. Mwanamke haolewi hivi hivi na mambo 10 wala 20. Tunkahul mar'a bi arba'in, mambo yale manne. La kwanza nasaba yake. Hizi nasaba ndani yake kuna mambo mengi sana. Sasa hizi sifa za wanawake tulitaja, tukasema kuna atharthara, ashaddaqa, almutafahik, alannana, alhannana, almannana, almutabahia, annashiza, Na wote wamesimuliwa ndani ya Qur'ani. Annashiza allati takhafu nushuzahun, almannana la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Wote hao wameelezwa, hawa wanawake wabaya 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 wabaya, wamesimuliwa, tukazitaja sifa zile. Lakini leo tunawapumzisha wanawake, tunataja sifa 10 nzuri sana za wanaume, za wababa. Simaanishi kwamba nao hawana zao chafu, zipo na ipo siku yake zitakuja. Na hawa wababa hizi sifa zao si 10, ni sifa 20, zimegawanyika matano manne. Sifa 5 za mwanzo nzuri, sifa 5 za pili kwa 10 nzuri, sifa 3 nyingine 10 la tatu nzuri, mpaka zinafika sifa 20. Lakini sababu ni nyingi, na kwa ajili ya kuzihifadhi, taka leo tukirudi nyumbani tuwe wapya, basi tutaje angalau sifa 10, ashara. Sifa hizi ni zetu na ni wanawachuoni wamezieleza, na wanawake pia wanazo sifa zao 10 kwa 20, wanawachuoni wamezieleza. Mfano, yuko tabiiyati mmoja rahmatullahi alaiha, siku hizo binti yake anaolewa, akaambia ibnati fakhudh minni khisalin ashara, binti yangu unaolewa, unaenda maisha mengine, unaenda nyumba mpya. Sasa kama unaenda nyumba mpya, chukua kutoka kwangu mimi silaha mambo 10. Haya mambo 10 kaishi nayo kwa mume wako, atakupenda na ulimwengu utakupenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuridhia na pepo pia itakuwa ni mali yako. Alikuwa akimpa mwongozo wa sifa kama zile. Na sisi leo jamani wa baba, hapa hapa leo tupeane hizi sifa hizi, na nitakushangaa huna hata kalamu kama shekhe hivi, alafu zikampita. Tukimaliza muhadhara usiniulize kumbe ile ya 5 ilikuwaje. Na mimi tukimaliza muhadhara nishasahau. Na mimi tukimaliza muhadhara nishasahau. Ni sifa muhimu mno. Na kabla sijakutajia sifa hizi, mfano sifa hizi mbaya za wanawake. Sifa ya mwanzo tuliona kuna mwanamke anaitwa al-annana, mwanamke mvivu. Kuna sifa al-mannana, mwanamke kila akikufanyia wema anausema. Kuna sifa anaitwa al-hannana, mwanamke ambaye anakompea mapenzi ya zamani na sasa hivi. Ukimshika kidogo hivi asema mume wangu wa zamani alikuwa hanshiki hivi. Si mtihani huu? Naweza ukaishi naye huyu? Na wengi tumeoa wajane, tumeoa watu tayari washaburuzwa buruzwa tena, nikaona niishi naye kidini, usikae mtaani. Sasa leo ndo imekuwa kila kitu mume wangu yule wa zamani. Ukimkumbatia hivi, wallahi utanisamehe, lakini marehemu mume wangu zamani alikuwa akinikumbatia kama hivi. Unajisikiaje? Mwisho unakufuru. Hamfuate kaburini basi mume wako bana. Hata akiwa na watoto, watoto wale anawabagua. Ukiwachapa watoto anakwambia piga na kuangalia, usipige pige tu, wengine si wako. Alhannana. Mwanamke mwingine aitwa al-ahira. Utamweza al-ahira wewe? Wasema la taruddu yadi lamisi, kila anayemgusa si mchoyo, kila anayemwita anakwenda naye, hana breki bwana. Huyu naye anaondoka tu, alafu ni mke wako. Juzi dada mmoja anakuja, wala si mtu humo, ananisikitikia, ambia ustadhi, niombee dua. Dua gani? Mume wangu kaniacha, kanipa talaka. Kwa nini? Kanikuta na message inasemaje? Alikuwa na chat na bwana mwingine. Alhanana. Mwanamke mwingine annashiza, mpaka anachuoni anasema huyu anafaa kuachwa. Mwanamke ambaye ametoka kwenye twaa ya mumewe, akitoka hakuagi. Sasa hivi ukirudi ndo umkuti na simu kazima. Wako watu wanalalamika, mimi mke wangu akijisikia tu anaondoka, hata siku mbili hata siku tatu, anaenda wapi sijui.
Umeona hizi sifa za hatari hizi. Mwingine almutabahi, mwanamke sifa, kuna wanawake wana sifa, anajigamba na maisha hayo hana kila kitu tu, mimi sivai viatu vya hapa hapa, mimi baibui kutoka Dubai. Sasa hayo maneno anamkosti sana huyu mzee, na mzee huo uwezo hana baba. Akiona unaona kile kitenge na mimi kiingie humu, ndio ukirudi huna kitu, hakupokei, anakuzomea. Mwingine alhaddaqa la tudimu nadhara. Alhaddaqa, kila anachokiona anakitaka wanawake hao. Mwingine albaraqa, hajitengenezi vizuri mbele yako mpaka ule uzuri ule utamani huupati. Akienda harusini anaanza kujiweka sawa, hapa kwako mchafu mchafu, hana service. Sasa mama mmoja anambia binti yake, fakhudh minni khisalin ashar, chukua kwangu mambo 10, nenda nayo kwa mume wako. La mwanzo ambie ishabihi bilqanaa wa husni sam'i wa taa. Afu akimweleza jambo anampa na istifada zake, fawaid. Unamwona huyu mume ndo mume wako, ishabihi bilqanaati, nenda naye kwa kutosheka. Angalia wallahi, taalimu hizi wanawake wangepata hizi taalimu ndoa zisingeyumba kabisa. Nenda naye kwa kutosheka. Leo anaambiwa umemwona yule Othman Michael, si unamwona vile alivyo anavyong'ara pale, pesa ipo pale. Nenda kamchune kuanzia unywele mpaka unyayo mpaka mweupe. Utakuta hata mtu akisaidia ndugu zake, mtu ananuna kabisa. Dadako kaja, umempa pesa hapa, hutaki watu wametamaa kiasi gani namna kama hii. Nenda naye kwa kukinai, na kukinai ni utajiri usiokwisha. Alafu wa husni sam'i wa taa, sio kutosheka tu, uwe msikivu alafu uwe na taa. Alafu anampa faida, fa inna fil qanaati rahatu qalbi, katika kutosheka kuna uparaha moyo, moyo unapata utulivu katika kutosheka. Wa fi husni sam'i wa taa, na katika usikivu na utiifu hakumridhishi mume tu, mardhata rabbi, kuna mridhisha Mwenyezi Mungu pia. Umeona faida zake. Akamweleza mengi, kisha akaambia, kisha ukienda na mume wako warai, chunga sana maudhi ya ainaihi, sehemu ya macho yake mawili, lakini pia na pua yake. Yani chunga macho yake, chunga na pua yake. Utachunga vipi macho yake na pua yake? Asema wala taqau minki ala qabihin wala yashumanna minki illa atyaba rihiki. Mume wako akikutizama asione kitu kinamuudhi usoni, akikuona aone unameremeta, na asinuse kutoka kwako harufu ya jasho, isipokuwa aone harufu nzuri kutoka kwako. Alafu ambia waalami, lakini tambua anna atyaba tib alma, mwanangu safi, manukato mazuri bwana ni maji, kaoge. Angalia hayo, unampata mwanamke unasikia majasho na kadhalika. Sasa leo hawa wanawake nao wanazo sifa zao 20, na nitajitahidi wiki ijayo insha Allah nitakuja kutaja sifa 20 za wanawake nzuri, lakini leo nitaje sifa 10 katika sifa 20 za kina baba insha Allah. Kama tutaweza baadaye kuongeza nyingine, fabiha wa neema. Waislamu, nataka kusema hivi, mshairi mmoja alikuwa akiimba katika mashairi yake anasema, hao wanawake wote duniani mimi ndo kiboko yao. Sio mimi, ni huyo mshairi anasema, hao wanawake najua kuwanyosha, akiingia mwanamke mkononi mwangu hatoki. Wallahi kuna watu ni masikini hawana kitu, lakini wanaaburuza mabinti wa kitajiri, hawataki hata kusikia kwao, kwa mapenzi ambayo yako hapo ndani hapo. Si kweli kabisa eti pesa ikiisha ndani hakuna mapenzi, bali wale wanaojua ngonjeza raha za mapenzi, mara nyingine mkifukarika ndio ile roho ya mapenzi inazidi kuwa kubwa na huruma ya hali ya juu kabisa.
Isipokuwa kuna vitu umefeli. Sasa na kuanzia kukutajia mambo matano haya uyazingatie ndugu yangu Muislamu. Hizi sifa ukiwa nazo, wanawake wote wanampenda mwanaume wa sampuli hiyo. Ukiwa na sifa hizi, mke wako atakupenda sana. Na nizungumze kwa lugha nyingine, mwanamke yoyote aliyeolewa alafu akamkuta mumewe ana hizi sifa hizi, huyu mwanamke amepata neema ya hali ya juu, na yeye mwenyewe ni shahidi. Lakini ukienda huko ukamkuta bwana wako hizi sifa hana, umeingia sehemu mbaya sana. Ukisikia ajali si kugongwa na gari peke yake, hata kukosea kuolewa ni ajali. Ajali ndio hiyo sasa. Ukiingia kwa darueshi huyu hazijui hizi, ndio unakuta wanawake baadhi kabla hawajaolewa, na kila mmoja nampa challenge hii. Kuna baadhi ya wanawake kabla hawajaolewa walikuwa wanatononoka, wazuri, wanavutia, mashavu hayo, wakipendeza. Hivi sasa akiolewa itakiwa azidi, lakini yala la asaf, kila kukicha anazidi kukauka, mweusi, anazidi kuzeeka. Unamfanya nini? Sasa hatusemi muachane, ila tunamkumbusha fanya mambo haya 10 tutakayopeana leo, hiyo ndoa itastawi na amani, na mkipendana tu riziki inazidi ndani yake, nyoyo zikiongozana, umaskini na maudhi haviendi pamoja. Hii kupishana, mmoja hajaridhika, kudhulumiana, wamali dhalimina min ansar, wanaishi kumdhulumu mtoto wa watu, ile dhulma inakupelekea upati nusra na msaada wa Allah. Sasa sifa hizi mwanaume yoyote ambaye akiwa nazo mke wake atampenda, au kwa lugha nyingine wanawake wanawapenda wanaume wenye sifa hizi. Ala rasihim, sifa ya mwanzo kabisa, pamoja mwanaume ni jabbar, ameumbwa ni mgumu matirio yake, lakini wanawake wanampenda mwanaume ambaye ni romantic. Sifa ya mwanzo, mwanaume romantic. Mwanaume romantic ni yule mwanaume ambaye popote anafiti, anashaurika, anaelezeka. Wenyewe wataalamu wanasema mwanaume bora ni yule anayetawaliwa na mkewe nyumbani. Mwenyezi Mungu atujalie tutawaliwe na wake zetu, semeni amin. Ndio uromantiki wenyewe huo. Maana yake kutawaliwa kwa namna gani? Yaani mkeo unaenda mpirani, unaenda kazini, unaenda kwa rafiki, ajue, aagwe. Hakuna kusema usinifuatilie, utapata tabu sana na mimi. Kila mwanaume anapovua kiatu wewe unavaa, utahangaika sana na hii dunia wewe. Hapana, mume wangu unaenda wapi? Mimi naenda kwa fulani. Basi twende wote. Haya, twende. Sio unanifuatilia sana, unanipanda kichwani. Haki yake. Wanawake wote wengi wamempoteza mwanaume romantic, wamempata mwanaume mgumu mgumu, majibu makali makali, hata salamu hamna. Romantic ndio yale Mtume aliyoyasema, tahadu tahabu watasafahu. Haya maneno ya Mtume haya, ondoka nayo. Anasema tahadu, mwanaume romantic. Ukirudi nyumbani, Mtume anasema tahadu, chukua zawadi, chukua matunda, ndio romantic yenyewe hiyo. Tahabu. Halafu vile vile pendaneni, yani ukirudi mke wako, kitakachosababisha umpende hii tahadu, afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum afshu salamu bainakum. Kwa hiyo kitu cha mwanzo tahadu. Sasa hivi tushamaliza darasa, isha, naenda nyumbani. Naendaje nyumbani? Nanunua chocolate. Naendaje nyumbani? Nanunua machungwa. Ndio romantic hiyo. Naendaje nyumbani? Haya, mfuko, wacha nikanunue mabangili, wacha nikachukue kitenge. Hii ndo zawadi narudi nayo nyumbani, hata kijipipi cha shilingi 10 tu. Halafu kitu cha pili, kupendana. Ukifika pale anza we salamu. Lakini sisi tuna culture, Hutoi salamu mpaka usalimiwe wewe. Tena wakiwa hawasalimii, hii nyumba mmeshaota mapembe, amsalimii wakubwa. Ukubwa wako nini? Mtume alikuwa akisalimia mpaka wadogo ya akhi. Ukitoa salamu mashetani wanasema la mabita alyauma wala asha. Ukiingia nyumbani, assalamu alaikum, hata yule mke wako kama alikuwa amekasirika, so salamu ya Mungu ataitikia japo sauti ya chini. Hii ndo tahabu. Lakini kitu cha tatu, watasafahu, mpe mkono. Mke wangu, hii ishara hata wanaogombana wakipeana mikono ni ishara ya kupatana. Ile kupeana mikono so ni baraka, ni dua za Mtume. Yadhhib alghilla ankum, kuna fundo linaondoka. Mkeo urudi naye, umpe kitu, umpe salamu, afu umpe mkono. Na hasa akiwa mkono, mke haui mkono peke yake, kuna salamu zingine zinafuatia baadaye. Kwa hiyo jambo la mwanzo, wanawake wanamtaka mwanaume romantic. Jambo la pili, wanawake wanampenda mwanaume mwenye sifa ya Mtume ajwada nnas, mtu mwenye sifa ya kutoa. Mwanaume mwenye sifa ya kutoa aliokuwa karimun sakhiyun, mkarimu. Maana yake kutoa, kuna ile kutoa mbali ya matlaba ya kila siku, kuna ile chakula chakula chakula, kama utoa 5,000, 10,000, 20,000, iwe mbali ya ile. Kuna kutoa kwa ziada. Mke wangu nimekupa hela soda kidogo, mke wangu shika hii pesa ya nini, tumia hata mamako kidogo. Mke wangu shika, pengine na wewe una mambo kidogo. Mke wangu shika. Yani hii haimo katika mahesabu. Narudia tena, wanawake wanampenda mwanaume mwenye kutoa. We utoi, we bakhili. Wanawake wengi maskini wanajitapa, mimi mume wangu ana pesa na magari. Anakupa hizo pesa? Kakupa ngapi? Mume ana viwanda, 200,000 mfukoni mwako hauna. Haya, utajiri wake unakufaa nini wewe? Wewe umekuja kula peke yake. Haujui pesa pia zina utamu wake. Ikipatikana fursa, mpe mkeo pesa. Sisi wanaume wenyewe ukipewa pesa unacheka japo 10,000. Mnasemaje jamani? Asojua utamu wa pesa nani? Nenda pale yokote 10,000 tu uone nafsi yako inakuwa nyeupe. Lakini mwanamke hana ndoa, muasherati, hana pesa, anapewa na hana ndoa. Huyu mwenye ndoa mtunze mke wako, mpe pesa. Akifungua kipochi chake kimejaa, mume wangu kanipa, hey, shuga naomba 200. We mume wangu kanipa hizi hela, sitaki kuzichezea, kanipa hela zangu, kanipa mume wangu. Haya, huu mwezi mzima, mwaka huu umempa mkeo ngapi Muislamu? Nakwambieni jambo la pili, wanawake wanampenda mwanaume anayetoa. Usijione kwamba mwanaume unatoa jasho, mimi nalisha familia, kula ni wajibu. Hata kama unaleta nyama na wewe si utakaule. Si umeleta upekiwe. Yangu iko wapi? Hata chenji ya pilipili unaiuliza, 200 iliyobaki iko wapi? Unanipiga. Unanipiga siku hizi. Unapigwa 200 shehe. Tumekula dagaa bado unauliza chenji. Haya majanga si majanga. Wanawake wanampenda mwanaume ambaye anatoa. Hangaika kwa ajili ya umpe Muislamu, hakuna kumpa. Ndio maana akipatikana mtu wa kumhonga anakwenda na maji. Mpe, mpe mke wako, mnyime rafiki yako, mpe mke wako. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, Waislamu, wanawake wanampenda mwanaume mwenye sifa ya asabru watahammal au watahammul. Wanawake wanampenda mwanaume mwenye subira na uvumilivu. Subira ya namna gani? Mara nyingine mwanamke anapata joto, yani mwanamke ana siku zake, bilaksi siku nyingine si zake. Akiwa kwenye siku zake kichwa kinakuwa hakiko sawa, hayuko normal, anapata moto. Jambo dogo anaweza akakujia juu, nipe talaka yangu, niache sasa hivi niondoke kwetu. Unamkuta kashafungasha mabegi na nini. Haimaanishi vile anavyokudai talaka kweli ataka kuondoka, anamaanisha anakuhitaji, umemuudhi. Sasa ule udhia anataka wewe urekebishe. Sasa kwa sababu wewe hujui, Kwa kipi unalilingia? Nakupa zote tatu bwana, nakuandikia. Hawamtaki mwanaume huyo. Na ukitaka wanawake wa hivyo utaacha kila siku. Anataka mwanamke ambaye wewe mwenyewe ndo kadai talaka, wewe na subira ushuke chini. Mke wangu basi bwana, yashaisha. Sio yashaisha, niache hata sasa hivi. Wallahi hataki kuachwa hata kidogo. Huyo anaitwa mukhtalia. Ni mwanamke anaitwa al-mukhtalia. Mwanamke al-mukhtalia ni yule ambaye zikitokea kasoro anapenda kujiengua engua kwa mume wake, niache niache, lakini uhakika wa mambo hataki kuachwa. Lakini kwa sababu wewe fikra hauna, ndugu yangu Muislamu, hapo ndo unaandika talaka tena, unashauri shekhe, mke wangu ananidai sana talaka, nishachoka kudaiwa talaka. Utakuta unamshusha, unambembeleza yeye mwenyewe, na nyinyi ni mashahidi. Unakuta baadaye mkia kwa mapenzi, mume wangu sijui hata kitu gani kinanisababisha nadai talaka, wallahi nakupenda mimi nakupenda, wallahi mume wangu nichukulie kama mtoto wako, basi usije ukanipa talaka. Hey, huyu si ndo alikuwa akidai talaka kwa nguvu zote hizi? Ndo pale Qur'ani na Uislamu ukasema rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mwanamke akili yake haina resistance, haina chujio, akiwaza jambo hana fursa ya kutizama faida zake wala hasara zake. Lakini mwanaume ana kitu kinaitwa alhilmu wal ana, na Mtume alimsifu sahaba wake Ashajja Abul Qais ambaye inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, alhilmu wal anatu. Wewe mkaka una sifa mbili Allah anazipenda, kana kwamba Mtume anasema kila mwanaume ambaye hana aingie kulia hii kitivo hichi asome. Sifa gani? Alhilmu wal anatu, upole na umakini katika mambo. Mwanaume huyu kama mwanamke. Na sababu ya wanaume wa leo wanashindwa kusolve mambo, wanatempa kama wanawake. Tatizo kubwa ni watu kushindwa kupata malezi ya wazazi wawili. Mtu kalelewa muda mrefu na single mother. Hii kuachana ina athari kubwa. Usikubali ndoa yako ivunjike vunjike hivi, kwa sababu wewe una 80% wallahi ya kumlea mtoto. Mama ana 18%. Bali kisaikolojia wataalamu wanasema mtoto ambaye kalelewa na single mother na mama peke yake, hata awe mzee wa miaka 100 baadaye, atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye. Kuna baadhi ya kesi hawezi kuzisolve, baba ana msaada mkubwa kwa malezi ya watoto. Kwa hiyo unakuta wanaume wengi maskini yala sasa wamekuwa kama mabinti leo. Mke ana tempo, mwanaume tempo zaidi. Mwanaume au hivyo. Mwanaume akilipata neno au tendo halichukui jumla jamala, na aliweka mkononi. Kichwa chake kinaanza kusaga taratibu, kinaanza kurenda taratibu. Hata akiyatoa maamuzi ni maamuzi yenye busara. Lakini mwanamke akishaudhika, basi mke wangu sawa, hiyo talaka sawa nitakupa basi, lakini kuna eda, sitaki hata eda, nataka niondoke kwetu. Umeona vipi watu wanaachwa leo wanaondoka kwao? Sasa wanaume wote homoni zao haziko sawa, anamwacha mke leo alafu anamtimua kwake. Hii umeona wapi? Hata Qur'ani haitambui jambo hili. Eda zinafanyikiaga wapi? Umeona wapi? Mke hupewa talaka, unakaa naye thalathat qurui, hii ni haki yenu ili mrekebishane. Lakini we tayari talaka ushamtolea na vyombo tena huko huko uliko, kila kilichokuwa chako chukua na uondoke. Tena anakuambia mimi siondoke, utaondoka, nakwambia ondoka sasa hivi. Unaona haitoshi, na babake unamtumia message, njoni mchukue mtoto wenu, tamuumiza saa hizi. Watu wanaacha hivyo. Wewe mwanaume gani wewe? Kweli arrijal qawamuna umo? Ah, unatuangusha baba. We simba ni simba, hawezi kuwa nyau, lakini wewe ushakuwa nyau, si simba tena. Tamaa. Kwa hiyo wanawake wanampenda mwanaume ambaye ana subira na uvumilivu, hasa katika majambo kama haya. Ndoa anashikilia mwanaume kwa sababu ndoa aliyoanzisha familia. Kwa hiyo kila mmoja wenu asikose subira akamwacha bure bure mwanamke, afu yale maneno marahisi rahisi, riski imeisha, ndoa zinapangwa mbinguni. We kila siku riski kwako zinaisha, ushaacha wanawake 10, kila siku kwako riski munqati tu. Hii si sawa. Huna subira wewe. Na watu wengi wanaharibikiwa mambo yao kwa kukosa subira. Kwa hiyo baba wa leo nakuhusia, Hichi kilima cha talaka hichi kisivurumishe ndani ya nyumba yako. Tahtazu arshu rahman, kinatingisha arshi ya Mungu, kitupilie mbali namna kama hii. Hii ni sifa ya tatu ambayo wanawake wanapenda. Sifa ya nne ambayo wanawake wanapenda ni sifa muhimu mno Waislamu. Wanawake wanampenda mwanaume msafi. Wanawake wanampenda mwanaume anayejiweka. Mwanamke anapenda mume wake akimkumbatia kule shingoni, anasikia harufu ya aturi, manukato. Na wallahi hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Ukijua wanaume kunukia ni jambo la faradhi mno, ndio maana jasho ya Mtume ikawa inanukia kuliko perfume zote dunia nzima. Mtume ananukia. Kwa hiyo mwanamke anampenda mwanaume ambaye ndevu zake kaeka vizuri, angalia koti lake, angalia kanzu lake, angalia suti yake, angalia jinzi lake, angalia tisheti, angalia kiatu cha mume wangu. Hawa wanawake hawa wanaume waliokuwa kwenye maTikTok hawa wanachonga timbarendi, wanajiweka weka hivi, wanawake wanaumia. Mume wake hayuko hivyo, mume wake hata ule mswaki umemshinda. Saida Aisha asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiingia ndani anapenda kunibusu mdomo wangu, lakini awalu shay'in, cha mwanzo anachoanza nacho akiingia ndani, yabdau bisiwak. Alikuwa Mtume anaanza na mswaki mpaka Mtume asema laula an ashuka ala ummati la amartuhum, ningekuwa sio wasiwasi kuonea udhaifu umati wangu, ningewaamrisha, ningefanya ni faradhi kupiga mswaki ma kulli sala, kila ukitaka kuswali au kila ukitaka kutawadha lazima upige mswaki. Hii ingekuwa ni faradhi hii. Sigara unavuta, ugoro unakula, vitunguu saumu muda wote unakula, sijui ndio unaita suna mwenyewe. Huo mdomo wako mtu akiongea anaweza akadondoka sasa hivi, ndio unaenda kumkabili mke wako. Yahe, mnawapunja. Japo kitaalamu wanasema mwanamke ana uwezo wa kuishi na mwanaume yoyote hata kama hajampenda, ila mwanaume hawezi kuishi na mwanamke kama hajampenda. Hata kama hajampenda kidogo tu hawezi kuishi naye. Mwanamke anaweza akaishi na mwanaume mzee, na mwanaume mchafu kuoga, na mwanaume wa hovyo, na mwanaume jambazi. Mwanamke anaweza, lakini ndo hana furaha, hakupendi, haijapatikana channel tu ya kulala mbele, na ikipatikana fursa anakusaliti mzima mzima, hana huruma na wewe. Kuna wanawake, bwana mume wako achana naye bwana, achana naye, mimi simpendi tu, na ushazane watoto tele, lakini hakupi heshima. Wanawake wanampenda mwanaume msafi. Baba, usilale mpaka uangalie kwapa lako likoje, ukaoge. Na kuna watu wengine wanavaa bila kuoga, kisha mke wake anasema, mume wangu nilikuwa najua wewe msafi, kumbe mchafu. Mbie wewe mimi mchafu, kwani sio mchafu? Nguo hiyo hiyo kila siku ubadilishi. Ikitokea kwenye msiba mpaka ambia baba fulani usiende, make nguo zako bwana zina nini? Nguo zangu unakula hauli. Wewe unijui kwamba mimi fundi mechanics, unanijua unijui? Wanasema umetoka sokoni, lile vumba la sokoni liache kule kule. Umetoka gereji, lile vumba la gereji kule kule. Sayyidina Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akitoka jihad anakwenda nyumbani, basi anaanza kutengeza kilemba chake, anakiweka vizuri, anaweka nyusi vizuri, ndevu zake. Ambia akhi, vipi, tunaenda nyumbani tumechoka tukaoga? Ambia la, kule nyumbani nataka nimkute mke wangu ni msafi, asiwe baraka. Basi hata na mimi akinipokea mme wake katika wanaume wote anione mimi bora. Sasa unakuta watu ambao hawana dini wanachukua chuma ile wanatengeneza mashoda haya sexy packs yale ili kuvutia vutia wanawake, wanaitwa Mario wale, wanakuwa wanapendeza kweli kweli. Lakini wewe yake upo upo tu na una ndoa. Ufikiri wanawake hawaoni wanaume wazuri? Kama hawawaoni, isingekuja amri ya kuhifadhi macho kwao pia. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin.
Alikuja Abdullah bin Ummi Maktum, yeye ni kipofu, kaja kwa Mtume nyumbani. Mtume anaambia wake wake, starihna, haya ondokeni hapa, ondokeni. Saida Aisha asema innahu la yarana, huyu si kipofu hatuoni. Mtume akatenza wivu, nyie mnamuona hamumuoni? Tunamuona. Ambia je, kama ana kitu mimi sina. Tena unamleta rafiki yako nyumbani mzuri, smart, ananukia, afu wewe mwenyewe wa ovyo ovyo unamleta kwa mke wako. Alo, una hatari sana wewe, una hatari. Sifa hii ya nne, wanawake wanampenda mwanaume msafi, mwanaume anayejiweka. Lakini sifa ya tano, wanawake ambao wanaimisi, ni sifa muhimu sana kwa mwanaume. Wanasema ile shakhsia, wanampenda mwanaume ambaye ana maamuzi yake mwenyewe, mwanaume mwenye maamuzi. Wanaume wengi wamepoteza sifa ya maamuzi. Unakuta ndoa ni ya wawili, lakini nayo inajadiliwa bungeni. Unakuta hii ndoa msemaji ni dada, msemaji ni mjomba, msemaji ni shangazi, msemaji ni mama mkwe, na huyo mama mkwe anamnyima raha huyu binti hasa. Mtu ataka kutoka na mkewe, mama ana uwezo wa kusema leo msitoke, anaingilia ndoa. Dada anaingilia ndoa, na akishasema ndo kishasema tena. Yaani mke hana fursa, mume anasikiliza kupitiliza hata katika makosa ndugu zake, na anamili upande mmoja kila siku anamshambulia huyu mtoto wa watu. Unaona dada alivyosema, singombanishe na dadangu, usifanye kadha kadha kadha. Kweli, lakini kuna mambo mengine uangalie, usimame na mimi. Mimi nilivyotoka kwetu sikufuata ndugu zako, nimekufuata wewe, basi na mimi simama upande wangu, kuwa na maamuzi basi. Baya zaidi kwenye ukeweza, la haula wala mume kama huyu, huyu naye ana tatizo la homoni. Mke mkubwa ndo mwenye amri, mke mdogo hana nafasi. Binti analia, au mara nyingine mke mdogo ndo mwenye amri, ile gari asipende bie mkubwa, basi hapandi. Leo usiende kufanya zamu kule, mke wangu itakuwaje sasa? Kamwambie bwana, mimi naumwa. Mke wangu si vizuri, unanitaka unitaki? Basi basi basi. Nikwambieni kitu cha kusikitisha Waislamu. Angalia, kuna bwana mmoja alioa mke, hii dhulma hii, na hii ni kisa tu waqiia, kisa cha kweli. Kaoa mke, alivyooa mke akaongeza mke wa pili. Hakuwa sawa, anamheshimu mke wake kupitiliza, huyu kana kwamba naye si mke. Basi yule mwanamke mtoto mdogo siku moja akawa analia, anasema alichonifanyia mume wangu siwezi kukisahau. Alikuwa anastareheka na mume wake. Katika starehe ya jambo lao, bi mkubwa akapiga simu, anamuita mumewe, upo wapi? Nipo kwa mke mdogo, tupo faraghani. Njoo nakuita sasa hivi. Akaacha faragha ile bila kutekeleza haja ya huyu, akaenda kwa mke mkubwa. Huu ni usawa huu? Umemuolea nini? Ibn al-Qayyim anasema ili uongeze mke sharti zako tatu: sihatul jasadi, mwili uwe sawa, lakini pia uwezo, istitaa, unaweza kuwauguza, kuwalisha, lakini kubwa zaidi al-adala, uadilifu, wala si usawa, uadilifu. Na huu uadilifu umeamrishwa kweli na Mwenyezi Mungu, Allah yaamurukum bil adli wal ihsan, muwe na uadilifu. Adala ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo pia wanawake wanampenda mwanaume ambaye ana maamuzi yake. Ndoa ni yetu wenyewe. Haya ni mambo kila mmoja anaweza, na haya matano ya mwanzo mtu yoyote akiyafanya, wallahi mke wake atampenda sana. Hata kama nyumbani kuna njaa atakupenda kweli. Wewe uwe ni mwanaume ambaye ni romantic kweli, wewe uwe ni mwanaume ambaye ni mtoaji kweli, wewe uwe ni mwanaume ambaye unapendeza mbele yake kweli, wewe uwe mwanaume ambaye una subira kumvumilia ili ndoa isivunjike. Lakini mpaka mwenyewe anasema da, wallahi mume wangu mvumilivu sana. Wako baadhi ya wanawake, mume wako atakupiga, hawezi kunipiga, yote anaudhi, lakini hapigi. Kweli wewe umekuwa una maamuzi yako mwenyewe kwenye ndoa, Huyu binti atoke ndoa hiyo anatafuta nini kwa mfano? Hapo anakaa. Lakini haya yote we umefeli. La mwanzo kwanza si romantiki kabisa. La pili kabisa si mtoaji, bahili. Tena unasema nawafundisha watoto wangu bahili. Kakufundisha wewe, ulifundishwa na nani? Bahili kama wewe hakuna. Hela unatoa ukijisikia. Mpaka saa 7 hawajanywa chai. Mpaka kwambia mume wangu nanyonyesha nitadondoka. Hela hakuna, mimi naona zinaisha tu hela. Bakhili anakupendaje kwa mfano? Cha tatu, hakuna mchafu kama wewe bwana. Uko ovyo ovyo tu. Una tofauti na mbeba matakataka. Huyu mwanamke anawezaje kujifakhiri na wewe? Cha nne, una subira hata kidogo. Kofi talaka. Neno lako tusi. Akivunja chupa anatukanwa mpaka babu yake wa saba kwa sababu ya thermos tu imevunjika. Anawezaje kupenda? La tano, ndoa yako imeshikwa shikwa. Jambo la sita, Waislamu, wanawake wanampenda mwanaume ambaye hashindwi kitandani. Hili nalo mtansamehe, na hapo balaa kweli kweli. Wanampenda huyo. Hata mara nyingine washakuwa watu wazima, haki yao. Na wanawake wengi wanalalamika, lazima sasa sijui itakuwaje, na utu uzima huu atantia madhambi. Haya mambo hakuna hapo ndani. Mmoja alisema mume wake hajakutana naye miezi 3. Kila siku niko busy na mambo mengi, kichwa changu hakiko sawa. Hakiko sawa au enda hauko sawa, tafuta dawa. Pia vile vile wanawake wanampenda mwanaume alokuwa na sifa ya urujula hapo kitandani, na hii ni sifa ya Mtume Muhammad, na hii ni sifa ya mashekhe, na hii ni sifa ya watu wasiopenda zinaa. Mtu yoyote ambaye anahifadhi macho na si mzinifu, huyu mzuri. Mtu yoyote mzinzi, mzee wa masturbation, huyu mgonjwa, tena mgonjwa vibaya sana. Tena vijana wadogo na wahurumia, hata hawana umri wa kuoa, kujificha huko uani, kujipotezea dira. Hawa wanasumbua sana ndani ya ndoa hawa. Wanaume majina, acheni hizi habari hizi. Na uzinzi vile vile, na kutizama kila mwanamke anayepita au ushaangalia. Hizi amri za Mwenyezi Mungu zina faida ndani yake. Ni Allah ndo kasema, sio serikali. Kullil mu'minina yaghudhu min absarihim. Mtume anasema ya Ali, la tatbi'i an-nadharata ila an-nadhara fa inna al-ula laka wa thaniya alayka. Usifuatishie angalizi la kwanza la jicho angalizi la pili. Ukitazama kwa bahati mbaya huna dhambi, rudisha hivi. La pili dhambi. Lakini watu kwa sababu ni starehe yao kutizama. Mmoja asema kama lile la mwanzo huna dhambi, basi pale pale mimi naganda pale pale mpaka na kuna vitu unavinyonya vinaingia kichwani, athari inapatikana. Kwa hiyo wanaume kwa wanawake kwa mdomo mpana pia wanampenda mwanaume asiyoshindwa kitandani. Jambo la saba, wanawake wanampenda mwanaume ambaye mfuko haumshindi. Hapa nisikilizeni sana Waislamu, ile sina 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 kitu iishie kwa wanaume wenzio. Kiukweli mwanamke anakutegemea wewe kabisa. Yaani hii sina sina iwe mwanzo na mwisho. Usimwambie mwanamke maneno haya. Unajua ukimwambia hivi unamchanganya sana, wewe hujui tu. Kwa sababu mwanamke ameona huna chochote kabisa, kachambua suruali zote, lakini asubuhi anataka mandazi na chai. Sasa baba fulani chai nauma, nataka hivi. Tena kile kipindi ambacho huna kitu ndo ataka baibui, ataka kanga, ataka nini. Yaani yeye ni daraja la mtoto. Na sheria ya dini imesema wasioe watu hata yughnihimullahu min fadli, mpaka Mungu awape fadhila. Sasa haya mazingira lazima ufanye kazi kwa bidii, lazima uombe dua sana, kwa sababu wanawake hawamtaki mwanaume ambaye anashindwa na mfuko. Wanapenda mwanaume anajikwamua, na akijikwamua ampe na ziada, akamjengea, akamsomeshea watoto. Hao watoto wewe unaniambia huna, hao watoto watolewe shule? Utaka nikajiuze mimi?
Na anaona wanawake wenziwe wakienda kwenye shughuli. Angalia maskini, kuna mama mmoja mume wake ni mtu wa dini, pamoja na dini tena ni kiongozi mkubwa. Mke wake wameenda sehemu kama msibani au kwenye sherehe, ile nguo yake ya ndani wenzio wanamcheka, imetoboka, habadilishi, ndio hiyo hiyo hajanunuliwa. Mwangalie mama ustadhi kakaa vibaya, nguo ya ndani ndio hiyo hiyo kweli. Acha mambo haya bwana, we muda wote uko msikitini tu, astaghfirullah, subhanallah, subhanallah. Amir al-Mu'minin Umar aliwaona watu kama hao msikitini siku moja, akawaambia mnafanya nini msikitini? Ambia nadhkurullah wa nashkuruhu, tunamtaja Mungu, tunapiga fatha na dua hapa. Akasema na riziki ya kula mnapata wapi? Ambia ndugu zetu wanatuletea, tunakula afu tunalala tunasali. Amir al-Mu'minin Umar asema kwanza hao ndugu zenu ni bora kuliko nyie. Akaagiza ile bakora yake ilikuwa inaogopewa kuliko upanga, tia mikwaju kweli kweli, madarueshi watu, nendeni mkafanye kazi, nendeni. Nikatia bakora za sawa sawa, akawatimua msikitini. Wake wako nyumbani wanakutegemea nyinyi. Kuswali kuna muda wake, itikafu ina muda wake, na mambo ni kwa kupangwa. We muda wote uko msikitini kama mkeka. Msikiti wenyewe utakaela vile vile. Wanawake vile vile wanampenda mwanaume ambaye mfuko haumshindi. Mwanamke akitaka kusema tu mume wangu nitaka niende kijijini, basi inshallah itakuwa ni shilingi ngapi mke wangu? Basi nipe hata siku mbili. Siku mbili nyingi, basi kesho takuletea pesa utaondoka, eh? Hai hai, inshallah inshallah. Yaani mwanamke ataka vipi, nitamwomba nami mume wangu atanipa. Lakini wenzie, mimi bwana ile naitaka, nitamwambia baba fulani, wewe pia hizo nguo zenyewe mpaka nipewe na ndugu zangu, sina. Hatonipa, atoe wapi? Ana maisha yule. Yeye mwenyewe yebo yebo yake mpaka imetoboka na haiachi. Usikubali kuambiwa hivyo. Tumefahamu vizuri eh? Lakini wanasema jambo la tatu, jambo la nane, wanasema mwanamke anampenda mwanaume ambaye mdomo haumshindi. Mdomo usikushinde, uwe na kauli nzuri, uwe na lugha za mapenzi, uwe unajua kumsuluhisha mkeo, uwe unajua kumwambia maneno mpaka akakumbuka ndoa ni nini, uwe unampa nasaha. Na ili Allah asema fa'idhuhun, wapeni nasaha. Uwe unajua kuongea na mkeo, sio kila kitu tu hem, twende kwa Sheikh Kambi kwanza hii kesi tukaamue. We vipi, Sheikh Kambi naye anaye ya kwake. We kila siku upo kwa wajumbe wa mtaa tu kesi, unashindwa kusolve mambo yako, una miaka 40. Mwanaume, wanawake wanampenda mwanaume ambaye mdomo haumshindi. Akisema baba fulani kwa yale maneno yake unaloa jasho, kasema jana na akisema amalizi, lakini maneno yake yanazituo, sio maneno ya hovyo, maneno ya busara, mpaka anakaa chini, mpaka mwanamke mwenyewe anasema nasema mfano, kuna mmoja kati ya ahli zangu, wakati nazungumza siku moja akamwambia, najua we niachie tu, najua tukiongea, najua we ni hodari wa kusema, najua sitokushinda. Hivyo ndio inavyotakiwa. Mpe nasaha, akae aelewe, mjaze maneno mpaka yeye mwenyewe kweli, mtoe ujinga, mjenge itikadi zako, mvute kwako. Anasema wa minal bayani la sihr. Mtu kuwa mfasaha ni kama uchawi. Wewe si unaona hapa, kwani ufikiri mimi nimekaa na nyinyi napiga makofi? Maneno tu, lakini angalia mmetulia mpaka unawaza tukitoka jingine litakuja lipi? Maneno tu. Maneno yanamtoa mtu sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Maneno yanaweza akajenga ndoa, na maneno yanaweza akaivunja ndoa, maneno yanaweza akasuluhisha. Watu washasema tutauana panga, lakini maneno tu. Mmoja anaambiwa umpe mke wako nyama ya ulimi, yeye anaenda buchani kununua nyama ya ng'ombe ya ulimi. Anambia ulimi huu. Kwa hiyo wanawake pia wanampenda mwanaume ambaye wanasema mdomo haumshindi. Mambo matatu ya mwisho hayo. Anasema mwanaume, la mwanzo kabisa, Mdomo usikushinde. La pili, mfuko usikushinde. La tatu, kitandani pasikushinde na wala sidudii. Maneno mangapi haya? 8, sio? Ama la tisa, ama la tisa, wanawake wanampenda mwanaume ambaye ana true love, yani anatoa muda muhimu kwa mkewe. Hivi vitu ukiwa navyo lazima akupende. Wanawake wengi tunawapa muda, hata hapa tukitoka tunaenda majumbani. Wanawake hawapendi muda wa makombo. Ushamaliza sasa mambo yako, ushakaa kijiweni, ushachoka, saa 5 hii sasa wacha nirudi nyumbani kwa mama watoto. Mwanamke anataka muda muhimu. Umetoka kazini saa 7, muda wote unamaliza nje, unarudi saa 5 kweli? Mpe muda muhimu, muda muhimu. Mara nyingine kazi zako ziakhirishe. Rudi nyumbani, kula naye chakula cha mchana. Rudi nyumbani, mshike mkono, toka naye. Naye aulizwe, huyo nani? Baba fulani. Bwana, anapenda hicho mwanamke. Umetoka naye lini? Kuoga naye ushawahi? Mmoja asema mimi nilioga na mke wangu siku ya harusi tu. Itakiwa utoe muda, twende tukaoge waifu, tukaoge. Toka naye. Na tatizo la wanawake wanalolia kuwapa muda. Hatuna muda na wake zetu. Na si kwamba hatuna muda, tuna muda wa kila kitu. Mipira tunayo muda nayo. Mtu akipiga porojo pale nje masaa mawili matatu yanaisha hivi. Muda huo anao. Akiwa nyumbani sana mashehe wenzie mpaka saa 6 za usiku, story tu, si kwamba anasoma. Bwana, hebu niambie kuhusiana na yule Abdurrahman Sudi. Kweli story nzuri. Mpaka mwanamke anachungulia, baba fulani hamjamaliza. Mpaka ina zinakauka huku yake. Mpe mke wako muda muhimu. Na hii kazi yako isiyokuwa na Jumamosi wala Jumapili iambie koma kazi. Sema hii siku fulani hii siendi kazini na simu nazima, huu ni muda wa kukaa na mke wangu. Jamaa atakupenda akupendi? Sasa we hufanyi, atakupendaje kwa mfano? Kitu chengine, hilo la ngapi maalim? La 11, wanawake pia wanampenda mwanaume ghali anayeleta concern. Haya matatu ni love, care, concern. Kumpa muda. Lakini la pili kwanza ambalo itakuwa la 10, wanasema kumkea. Wanampenda mwanaume anayemjali mwanamke, mwanaume anayemkea mwanamke. Kwamba leo ukiwaona wanawake wengi katika society wamependeza, hawajapendezeshwa, wamejipendezesha wenyewe. Mke anapenda mwanaume anayemjali. Aulizwe, mbona hili baibu nzuri kiasi, umepata wapi? Ambia baba fulani alivyotoka Nairobi kaniletea. Bwana. Hata yule anayeuliza anaona hasad, lakini mkeo ana simu, mkeo ana baibui, mkeo ana manguo, haya yote anapewa tu, anapewa tu, anapewa tu. Tena wewe unasifu, mke wangu dada zake wanamfikiria sana, wanampenda, si wanaona wewe humpi. Watu washavaa, basi wacha tumpe mdogo wetu hana nguo. Hii ni dhulma. Itakiwa mwanamke kila kitu unampa wewe, na kikitoka kwingine si kwako, unauliza hiki kimetoka wapi mke wangu? Shukrani, waambie shukrani. Huku ndio kumjali. Nikwambieni kitu mtakishangaa, nasema kwa nia nzuri, wallahi utashangaa wanawake, ukarudi nyumbani umemletea kitu cha aibu cha ndani, kijisidilia tu kile kile, utaona anakipiga picha pa, anatumia dada zake, angalia baba fulani kaniletea. Wallahi hata ile nguo ya ndani ukimchukulia wewe, hii ni zawadi kubwa kwake, zawadi kubwa. Na zawadi zinafungua moyo. Si unaona hata mtu akizaa akiolewa watu wanapeleka hadia, zawadi. Mtu wewe akikupa zawadi, angalia, si tunafanya kazi ya dawa mtaani, basi tukija msikiti kama huu, kama ndo kundi tablighi, kwanza kabisa tunapeleka zawadi kwa imamu, pelekea mkate, pelekea sukari kidogo, si ndio hivyo maalim? Anatupokea msikitini, karibuni, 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 karibuni. Hata ukienda kuwalingania watu unatoa aturu, unampakapaka yule msela mtaani, unakuta anatulia, anaanza kukusikiliza. Mpe mkeo zawadi. Hili ni jambo la 10. La 11 wanasema ni kumconcern security. Wanawake wanampenda mwanaume anayempa ulinzi. Mpe ulinzi mkeo, mpe ulinzi muhimu sana.
Yani itokee umerudi nyumbani, kabati lake liko wazi, watu wanachukua vitu vyake, simama upande wake, mwambie dada yako, dada, mbona unavuruga utaratibu dada yangu? Na kuheshimu, naomba umuheshimu wifi yako. Unafungua tu nguo zake unavyotaka, hata umuombi, ili si zuri. Anaona kumbe napiganiwa mimi, unamtetea. Nyumba za kupanga hizi, nisikilizeni jamanini, hizi nyumba za kupanga, hata awe mke wako ana makosa, bado simama upande wake. Isiwe mke wangu nitakubutua makofi, huyu mama alivyoniambia hapa, we mchafu nyumba hii, nitakubutua kweli kweli. Ah, usifanye hivyo. Watu wakuambie huyu ustazi si mzuri huyu, mke wake afanya makosa afu anamtetea. Wajua nao waseme hivi, Waarabu wa Pemba hujua na kwa viremba, unaona bwana kamtetea. Ambia hapana, sio mnamsema sema mke wangu, nisemeni mimi basi, hiyo kesi niuzieni mimi. Lakini wewe pale nitakunasa sasa tena unampiga mbele ya wapangaji. Yaani mtu wa kawaida tu kasema kwa ajili ya mke wako kichimbike, wanasema huyu mwanamke atakupenda sana. Tena mwanamke anakuwa na nguvu, ngoja mume wangu arudi, akirudi tunamwambia. Tena mara nyingine kama unamgadi, hata akirudi ufikiri basi wale wanawake wanaojua kwamba wanaume wananitetea, akirudi hata kama kesi ndogo, hata kushtaki, anaanza kulia. We nini nini, wamenipiga, nani kakupiga, nani kakupiga, nani kakupiga? Lakini wewe unamkuta analia kabisa. Vipi, unalia nini? Kuna msiba? Nimepigwa. Acha upigwe na ubondwe sasa, si hauna udabu, wamekunyosha, wamekutengeneza. Hizi si tabia nzuri, hizi si tabia za sawasawa. Lazima upigane na mke wako, ni maisha yana uhalisia ndani. Waislamu, jambo jingine, mara kwa mara makumbatizi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabil wa yubashir. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema Rasulu alikuwa akibashir na alikuwa akikumbatia wake zake na kuwabusu. Kumbatizi ni sunna na kubusu pia ni sunna. Katika Riyadhu Salihina kuna mlango wa kuwabusu watu wakubwa, na mbusu shekhe na mbusu mwanaume mwenzio, lakini hizi busu zina unwani zake, hazifanani. Busu ya shekhe mbali, busu ya mke mbali, busu ya mtoto mbali, na busu ya mama mbali, na busu ya msela mwenzio mbali. Kama hutaki kuona kama zina aina aina fulani, hembu lile busu la mkeo unavyombusu, kambusu msela mwenzio uone kivumbi. Kwa hiyo busu la mke ni busu maalum, na ili nalo ulijue, wanawake wanampenda mwanaume. Jambo la 12, anayejua kubusu, na kuna sehemu za kubusu na kuna uromantiki wa kumkisi mke wako. Na haya si mambo ya kizungu, si uzungu, ni Uislamu. Sayyida Rasulullah, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitambua Saida Fatima akigonga mlango anaamka mwenyewe kwenda kumfungulia, afu anaanza na kumbusu binti yake. Angalia tabia nzuri ya Rasulullah. Sasa pia na wewe huyu mke hakuna hata kisi ile, hakuna, lazima mkisi. Hata wewe ukikisiwa unasikiaje? Kwa hiyo pia vile vile mke wako lazima mbusu, mtoto mbusu. Hivi ndio inavyotakiwa, mapenzi makubwa. Kwa hiyo wanawake wanampenda mwanaume ambaye ana kisi pamoja na kumbatizi. Hata mtoto ukimkumbatia anahisi yupo kwenye amani. Kumbatizi la baba ni tiba. Unamkuta mke mpaka ni mjamzito, hata ile mimba hujaishikashika ile, kama si yako, basi mwanamke pia anapenda akakumbatiwa mgongoni kwake, afu mikono ile ikanashikashika kiumbe kile, afu zinatiwatiwa fatha, zinasoma wenyewe dhariati mnazijua, na kumpa moyo kidogo, basi utasikia atasema huyu mtoto unampa jina gani? Utasikia atasema namwomba Mungu awe na sura kama yako. Umeona? Lakini wewe tena ile mimba ikikua, sasa bwana naona uende kwenu.
Ukakae huko mpaka ujifungue, maana unifai. Hichi ndio kipindi unaenda kliniki, twende wote. Mke wangu, ingewezekana siku ya kujifungua nilikuwa nataka nishuhudie, nikusaidie. Kwa hiyo pia mwanaume mwenye kumbatizi, na ili inoge kumbatizi, wanasema usimpange, ziwe za surprise. Sio nishasema maneno yangu ndo unaanza simu, wallahi nikija hapo nitakavyokukumbatia leo, ushapoteza utamu. Iwe surprise hata kama mshakuwa watu wazima mara nyingine. Hili jambo la 12. Wanasema jambo la 13, wanawake wanampenda mwanaume ambaye anapenda kupiga picha za pamoja na yeye. Mke wangu njoo, njoo basi, njoo kaa hapa, kaa hapa, weka, weka, weka kidevu chako hapa. Cha. Na hii picha wanasema hapo hapo inaingia katika kundi wanawake wanampenda mwanaume ambaye akienda naye wanashikana mikono, shikana naye mikono, usione aibu. Asojua ni mkeo nani. Ukiingia kwa daladala, kaa naye sehemu moja. Sio yale we tangulia kwanza, anakuja. Anakuja pale kuna maustazi, bwana mimi naona aibu bwana, we tangulia bwana. We vipi mwanga? We mchawi? Nenda naye bwana, mshike mkeo, jidai naye. Na hii ni alama ya upendo. Wanasema mtu anayekupenda anapenda kukuintroduce na kukutambulisha kwa watu. Anaona fahari na wewe, mke wangu twende wanione. Lakini mtu usompenda, upendi watu wakujue ni mkeo. Bwana yule nani ndio wife? Sio wife wa nini? Mdada wa watu sio wife wangu, kumbe ni mkeo bwana. Kumbe ni mkeo, mtambulishe. Kwa hiyo wale wanawake poleni, mnaumia kwa sababu wewe ndio ushakuwa mke wa siri. Hataki hata kaka yake akujue. Ole wako mama akujue, ole wako. Mimi nishakujua inatosha. Wewe umeolewa na mama, umeolewa na baba, umeolewa na brother. Hakuna mambo hayo jamanini. Picha za pamoja, kutembea pamoja, kushikana mikono. Lakini wanasema jambo la 13 ambalo wanawake wanalipenda, wanapenda mwanaume ambaye wanasema usimdanganye kwa chochote, hata kama kitamuumiza kiasi gani, na hata kama we kitakugharimu. Mapenzi ni imani, ambianeni ukweli. Ukiwa na tabia ya uongo uongo, na wanaume wengi ndio tunaishi hivyo, uongo uongo sana. Siku akija kugundua mwenyewe ile imani anaokupa moyoni inatoweka. Unajua kuna wanawake wamewaamini wanaume, na kuaminiwa ndio mapenzi. Hata ambi mumeo yupo guest sasa hivi anakukhini, ambi haiwezekani baba fulani, haiwezekani, namwamini chochote mume wangu ananiambia. Lakini yakoka imani kakitoweka. Mwanamke mmoja anasema lo, huyu bwana hata akiniambia kumekucha wallahi siamini, labda nitoe kichwa nje niangalie, kumbe kumekucha kweli, simuamini mume wangu kabisa. Hili ni tatizo kubwa sana. La mwisho, kutokamana na wakati, la mwisho itakuwa la 10 na ngapi? 14. Tutaishia hilo. 15 eh? Haya matano wiki ijayo, afu tutaunganisha na akina mama. Wanasema la mwisho ni kumwambia mkeo maneno mawili, nakupenda na kuhitaji, naye uyaseme sana. Kupenda na kuhitaji mbali. Inawezekana mtu unampenda lakini umuhitaji. Kumpenda umuhitaji ndio yeye anaishi kwengine na wewe kwengine. Mkigombana unasema mimi ningemwacha lakini shauri ya watoto. Watoto wana mwisho, ina maana watoto wangekuwa hawapo. Usiishi naye kwa ajili ya watoto, ishi naye kama yeye. Lakini hii kumpenda, usimpende moyoni, mwambie kabisa nakupenda, nakupenda. Kuna watu wanadanganyana. Usimwambie mwanamke unampenda atakutesa. Mtume anasema ukimpenda mtu mwambie, kwa sababu ukimwambia naye anakuwa na mapenzi. Tena wanasema mwanamke mwambie mara nyingi sana nakupenda, nakupenda, kwa sababu kila dakika 3 kisaikolojia mwanamke anasahau kama anapendwa. Kwa hiyo itakiwa umwambie nakupenda. Tena ile nakupenda utajua, utaizungumza Kiarabu, mwambie ana mutfik, unaniua ujue. Mwambie hivyo. Mwambie Kiingereza I love you so much, I love you too. Mwambie. Mwambie Kiswahili, I say nakupenda, wallahi nakupenda, hasa hivi ulivyo. Basi utasikia hasa we mzee Shabani umenipendea nini? Hebu niambie kwanza. Niambie hii shingo yako hii hivi. Mwambie. Usiwe kama lile penzi la msela. Msela anapenda lakini si romantic ya semi. Njoo hapa basi.
Hata akitoka safari zake, njoo tuagane. Njoo tuagane, yani ndio kishamuita mkewe hivi. Mambo mengine inshallah wiki ijayo. Mwenyezi Mungu atujalie ndoa zetu ziwe salama salimini. Tuchukue fursa hii pia kumshukuru imamu wetu kutupa fursa. Allah ambakishe na ampe umri mrefu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.